Kila timu inaenda kucheza na Yanga, sio ni kama kuna timu inakuja kinyonge nyonge. Na ishaambiwa kaji, ukiteleza unakula mkono.
Au tofauti ulikuwepo? Mtu alikula 5 jana ameshinda goli 1.
Sasa ndo nataka nikwambie hivyo. Yaani timu sasa hivi ukienda kucheza na Yanga, yani inajipanga, inajua kabisa hapa mimi nikiteleza napigwa 6 au 5. Kwa maana jana walikuja wamejipanga na wale wameweza kutubana kwenye sehemu ya mabeki wao, kweli walikuwa wamefanya kazi nzuri sana, kwa sababu ulikuwa unaona kabisa Yanga walikuwa na wapress vizuri, wanawapelekea kabisa moto, lakini ukifika kwenye eneo la nje ya box ya 18 hapa, wale jamaa walikuwa ni wazuri kwenye kuokoa ile mipira ya pembeni pembeni eneo unataka kuporomoka. Lakini naamini kocha wao aliweza kutusoma mbinu za Gamondi, na ndio maana tuweza dakika ya kwanza mpaka kufika dakika 90.
Na kocha Jamos anasema haelewi dakika 7 ziliongezwa vipi.
Ai, sadaka saba hizo yeye haelewi, anabidi akaulize marefali wa benchi la ufundi pale. Sisi hatujui, sisi tunajua dakika 90 mpira ukiisha sawa. Hata ngoja, hata zingeongezwa 10.
Ubao ulivyonyanyuka nyinyi mkasema fresh.
Yeye labda anaweza kwa sababu refa ndo anachezesha ndani. Anaweza akajua labda kuna muda watu wamepoteza muda humu upo wa kufidia, yeye mwenyewe ndo amehesabu akaona hizi dakika 7 zitanitosha kutokana na mchezo, watu walilala muda fulani, walipoteza muda fulani. Kwa hiyo mimi siku 7 hizi zitaweza kufidia mida aliyokuwa analala, walivyokuwa wanapoteza mpira kutoa nje. Kwa hiyo yeye kafidia 7, ila kwa sisi ambao wako nje upande wa pembeni na upande wa jirani lazima kwanza wasukumize kule pembeni, wakwambie refa jana watu kawabeba.
Refa alikuwa wa Jangwani. Kevi, mechi ya jana ilikuwa elbow. Leo kipimo cha Benchika. Ana game dhidi ya Singida Fountain Gate. Kitakuwa kinapigwa. Tunajua utakuwa ni mchezo aina gani?
Ni mchezo mgumu. Singida ni kombe ambalo wanalitolea macho kwa maana ya malengo ya wao kuchukua ubingwa. Na kama wameweka malengo ya kuchukua ubingwa wa Mapinduzi, manake energy yao kubwa ipo pale. Tumeona mchezo wa kwanza dhidi ya JKU, mchezo wa pili dhidi ya APR. Huyo tunaona ile hali ya upambanaji wa kulitaka kombe, sio kushiriki. Manake wako kwenye level moja na Simba kimalengo kwenye hii michuano.
Moja.
Halafu kuna kuweka malengo ya kuchukua ubingwa kila unapoingia kwenye michuano, halafu kuna nguvu yako ya kufuatilia namna ya kutimiza hayo malengo. Singida wanaonesha wanayo hiyo nguvu, manake Simba anabidi kuwa kwenye ubora wake ili kuweza kupambana na Singida.
Kumbiti Singida.
Singida anaonekana yuko tayari, ameiva, wakati ambao Simba kuna muda ukiwaona na Wydad kesho ukawaona dhidi ya timu fulani wanakuwa tofauti, hawana ile level moja ya kila mechi.
Inakuwa tofauti. Consistency.
Manake kuna in out, kuna kupanda, kuna kushuka.
Kuna out na
Sasa leo wanatakiwa wawe kwenye ile ya kupanda.
Ya kwao kabisa.
Ikiwa kwenye ile ya kushuka kujitafuta, itakuwa ni dhahama kutoka kwa Singida.
Ngapi unaona leo? Ngapi ngapi? Prediction.
Inaweza ikawa sare.
Inaweza ikawa sare. Elbow naiona game sare. Bwana.